Hiyo ni video mpya ya Manfongo inaitwa Sio Poa, na kama ambavyo unaona Singeli sasa hivi na advance kinoma. Video za Singeli sasa hivi hawafanyi tena kwa ule mtindo ambao walikuwa wanafanya awali wa kuforce video ifanyike Uswahilini, pawe na dansi za kushika sana chini, muona bana madera na makanga kibao, muona bana mapanga na marungu na issue zingine kama hizo kwenye video. Naona sasa hivi video ina range, video ina jezi za kikapu, watu wanavaa Lakers, wanavaa Warriors nini, watu wanacheza kikapu kwenye video ya Singeli. Da, sasa mimi sijaelewa, unajua, kwa sababu wakati mnautambulisha huu muziki mapema mlisema huu muziki hauna mambo kama haya wala hautakaa uwe na mambo kama haya. Huu muziki ni wa watu fulani, mkausema ni wa watu wa Uswahilini, mtaonyesha maisha ya Uswahilini kwenye huu muziki. Mbona bana, mambo mtawaachia wasanii wa Bongo Flava. Mnajitamba sana, mjua mlipokuja hapa one time wakati mnazungumzia muziki wenu wa Singeli.
Yeah, of course.
Leo naona range kwenye video ya Manfongo. Mimi sielewi Manfongo. Kwanza karibu sana kwenye show.
Asante, nashukuru.
Ni aje, mambo vipi? Uko poa?
Nganganga.
Unaonekana mzuri, mwenye afya tu leo, umependeza. Tofauti kabisa na ninavyokutanaga nawe huko mtaani. Kwanza nikuulize, gari yako imepona sasa hivi?
Gari yangu imepona, ipo vizuri.
Kwa hiyo unaendesha gari sasa hivi?
Ya, gari ipo vizuri yani.
Kwa hiyo acha kupanda bodaboda.
Bodaboda napanda. Ujue mwenye asili siku zote aache asili.
Kwa hiyo utaendelea kupanda bodaboda.
Yaani mimi bodaboda kupanda nitapanda kwa sababu
Kwa sababu ni miongoni mwa issues ambazo nakutana nazo sana kwenye Facebook page yangu. Ya Manfongo amezidi kupanda bodaboda, anafuataga nini huyu sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, sasa mimi sijui. Nitamuuliza.
kawaida ujue Manfongo mtoto wa Uswahilini. Na hata level zangu ambazo nilizozitokea sio kwamba niziache moja kwa moja. Kwa hiyo mimi pikipiki nitapanda, bajaji nitapanda.
Waelewe tu hilo yani.
Sio kwa sababu Manfongo nina gari basi muda wote unikute katika gari langu.
Mimi nilijua gari lako bovu.
Hapana.
Gari liko fresh kabisa.
Vipi video mpya ni tofauti kabisa na video za muziki wa Singeli ambazo tunakutana nazo awali. Actually video ya Sholo Mwamba pia nayo iko tofauti hivi hivi. So kitu gani kinaendelea?
Kuna kitu kimoja tumeamua tukifanye. Zamani ukitoa nyimbo ya Singeli lazima utamweka pale, kuna dada wanamuita chura, atakaa chini atacheza cheza.
Atacheza sana.
Lakini sasa kuna watu ambao wametugea ushauri wakasema, vijana mnavyokwenda mziki ushaeleweka. Mambo ya stejini acheni stejini. Na inabidi kama mziki mzuri official inabidi mpeleke mziki mzuri. Kuna vitu ambavyo vinavyofanyika katika stage ambavyo vitakiwi kuonekana na raia na kuna vitu ambavyo vinatakiwa mwapeleke raia wanaviona.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukajifundisha, tukaona katika video kama hii tumweke mtoto mzuri nini analingalinga pembeni.
Okay.
Umeona bwana, tumemweka mtoto kama huyo. Kwa ina maana ukiangalia unakopo unaona
Renji sijui hiyo gari gani bwana.
ya, kwa ukiangalia pale unaweza ukasema da, humu kumebadilika sana mfumo wa Singeli, hakuna hata chura anaocheza. Kwa hiyo kwamba tumeamua kuuboresha mziki wa Singeli uwe mkubwa zaidi, hata kama mtu anaona mwingine anakopo na uheshimu.
Kwa hiyo hii video na zile video za zamani, hii video inaonekana ni nzuri zaidi kuliko zile, na ndio maana ya muziki mzuri. Muziki mzuri ni video nzuri zenye marangi rangi, majezi ya Wamarekani, mchezo wa kikapu, magari, mademo mpendeza ndo.
Hapana. Hapana. Video nzuri ni video ambayo inataka mandhari ya Watanzania na ambayo hata kama babu, mama, mwanadada, mwanakaka, mtoto wa shule anaangalia ngoma anaelewa Manfongo kafanya kitu gani. Kwa hiyo uwezi ukaweka ngoma eti huku chura kacheza hivi katikisa tako kapeleka hivi na kwa tujengi tunabomoa. Kuna vitu vya stejini na kuna vitu vya kuwapelekea raia.
Okay. Basi kuna vijana ambao wanaitwa Ghetto Boys kwa sasa wanacheza, wako Uganda, ni dancers. Wanacheza Kiswahilini sana, kiuswazi, wanaenda kuperform mwakani kwenye tuzo za Grammy, ambao ni tuzo kubwa za muziki duniani. Hamna tuzo kama hizo, ndio mwisho wake. Yani ukienda kwenye Grammy ndio umemaliza. Waenda kuperform kwenye Grammy, walikuwa juzi wanaperform kwenye tuzo zingine nchini Marekani, na wavagi nguo nzuri kama hizi, na wale walianza hivyo hivyo kama nyie na wamestick hapo hapo. Hivi naruhusiwa kusema wamekosea au siruhusiwi kusema muziki wa Singeli hautaki kwenda kwenye hii level? Neno langu sio sheria, right? Neno langu sio sheria, ila muziki wa Singeli hautaki kuwa na hizi video. Hata Professor Jay alikuwa na hela angeweza kutengeneza ile video yake amefanya na Sholo Mwamba na magari na mavitu kibao, si ndio? Lakini akaenda Uswahilini pia, si ndio?
Yeah, of course. Yeah.
Professor Jay unajua mbunge ana hela nyingi, unajua.
Yeah, najua.
Hivyo yani.
Na,
Angeweza kufanya video kama hii, si ndio? Na video zote za Professor ziko level. Lakini hajafanya video kama hii, so I don't know kama muziki wa Singeli unatakiwa uwe na video kama hizi, but neno langu sio sheria, ila kuna comments zote ukazisoma za watu kwenye Facebook. Kama umeipenda basi mimi nitanyamaza. Wewe unaonaje Sholo, unaonaje Manfongo? Tuachie watu.
Mi la kwanza nachopenda kusema, Hata Diamond alikuwepo Nasibu kabla kuja kuwa Diamond. Kwa hiyo hata Manfongo alikuwepo katika Amani. Kwa sasa hivi alikuwa yeah.
Alikuwa Amani, sasa hivi ana Fongo.
Kwa hiyo hata Diamond alikuwepo Nasibu, hadi sasa hivi Platinum, umeona bwana. Kwa hiyo tunaubadilisha muziki.
Okay. Unajua hatutaki kuwazungumzia watu eh. Ngoja mimi niwaache watu waseme wenyewe. Bana, hii video ya Manfongo sio poa. Tofauti kabisa na video zingine za muziki wa Singeli ambazo zimetoka hapa katikati. Lakini pia wewe sio msanii wa kwanza by the way kufanya hivi. Ushaelewa, kuna wasanii wengine ambao wa Singeli pia nao sasa hivi hawataki tena video zao ziwe zina uswahilini mwingi, uswazi mwingi, wanataka kinyamwenga hivi hivi.
Yeah.
Umeshaelewa eh? Unyamwenga kibao kwenye muziki wa Singeli. So nitacheki na watu Facebook muda huu nijue kitu gani kinaendelea. Kaa tayari kwa ajili ya Lina kwa mara ya kwanza toka amejifungua mtoto wake wa kwanza Tracy. Atakuja kwenye Friday Night Live leo. Niko na Lina na anasubiri kuingia hapa. Wale mashabiki wa Lina kaeni tayari kumuona Lina for the first time toka amejifungua mtoto wake wa kwanza. She's a mama right now, she's a mother na issues zingine kama hizo. Kitu gani kimebadilika kwenye maisha yake? Kaa tayari kwa ajili ya hiyo. Lakini tumetambulisha video mpya ya Manfongo sio poa. Manfongo is back, yuko na meneja yake ambaye ndo walitoka nayo pamoja na sasa hivi tena wamerudi pamoja, wako pamoja, waligombana, sasa hivi wamepatana, ni marafiki. Ndio maana mnaambiwaga wasanii wakigombana na management zao msiingilie, msikie haya hawa hapa. Sisi tuliongea si msinini. Wako hapa watu wanasema snitch tu sasa hivi.
No, we back sir.
Jimeka kwangu mimi namchukulia kama baba kwa upande mwingine.
Haya.
Yeah, kwa sababu mara kwanza tulikuwa kama mtu na kaka yake, sasa hivi kama baba. Kwa sababu kila kitu ni Makers Entertainment.
Mimi si niliwaambia nyie mkajidai osa msema haya.
Yeah.
Leo sasa hivi anachukuliwa kama baba, alisemwa vibaya huyu. Niko kwenye Facebook right now. Nataka nipate comments za video ya Manfongo man, kwa sababu ni video kali. Watu wamependeza kwenye video, amegharamia kama ambavyo unaona, watu kibao kwenye video. So ukiona watu wengi wamevaa na wamependeza, ujue kweli Jimeka kagharamia hela mfukoni hapo. Umeona bana? Manfongo arudi on top of the game again kupitia facebook.com/eatv.tv. Nasema na comment zako muda huu, tuko live. Nasema na comment zako muda huu kupitia Facebook kuhusiana na video mpya ya Manfongo, wakati namsubiria Lina Azame humu ndani. Anasema FNL ndo habari ya mjini, pamoja sana from Iringa. Au jamani kutoka Iringa, anasema anatazama show right now na anatoa shout out kwa video mpya ya Manfongo. Anasema kwenye game asisahau, anamzungumzia Lina, anasema asisahau kunyonyesha mtoto. Area Dome toka Muheza Tanga, hongera sana kwake Lina. Namzungumzia Lina kwa kupata mtoto. Natafuta comments za video ya Manfongo muda huu. Sam tisha sana, asante sana Abdul Kitavana, asante sana kwa comment yako. Faris pia asante sana kwa comment yako. Anatoka okay, hivyo kutoka Mwanza. Okay, so right now mnafanya kazi pamoja, si ndio?
Yeah.
Okay, everything is good, mko salama, peace, hamna tena beef. Jamaa anasikiliza wewe, tuanze na wewe. Naomba eka mic hapa, anakusikiliza sasa hivi.
Yeah, jamaa anasikiza fresh yani.
Msanii wako huyo.
Msanii yuko poa, tunafanya kazi fresh.
Aenda kwenye show mikoani bila kukwambia.
No, yani kila kitu sasa hivi yani kiko under control sasa. Ya vitu vyote viko under control.
Okay.
Maana tumebadilisha mfumo wa management. Yani vitu vyote vinazingatiwa brother.
Toka Mwanaume Mashine imetoka, Msaga Sumu anasema vijana hawa walikuwa wanamdisi kwamba amepotea.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi amewanyoosha Mwanaume Mashine. Hivi Mwanaume Mashine unaichukuliaje?
Yeah.
Mwanaume Mashine. Napenda niongee kitu kimoja. Mwanaume Mashine ni ngoma nzuri, ngoma kali. Sababu ya kwanza inatusifu sisi wanaume. Mwanaume ni mashine, mwanaume bwana ni popote kupiga kazi. Umeona bwana mzee baba. Ila kwa Msaga Sumu na Manfongo, Msaga Sumu watu wake wakina Dula, inabidi anakopo kama kuwapambanisha Msaga unampambanisha na Dula, Manfongo unaweza kumpambanisha na Shoro Mwamba na wakina Yuda Msaliti, wakina Kiniga, wakina Majidi Migoma, wakina Virus.
Okay.
Kwa hiyo kuna miziki tofauti, Msaga na Dula, afu Manfongo na kina Shoro.
Bana anasema huyu ni boy Mzavira, anasema Manfongo sio poa, rudini mlipo. Toka Kigamboni, video ni kali lakini imetoka katika mystery, sijamuelewa. Anasema hivyo, huyu ni Amos anasema hivyo.
Ametoka nje labda ya mistari. Okay, Manfongo na kuelewa sana, imekosewa kufanywa Kinyamwezi. Kutoka Mafinga anasema video imekosewa kufanywa Kinyamwezi. Video iko poa, ametisha sana. Hongera, anamzungumzia Mrembo. Fongo sio poa, ngoma kali ila video naona viuno vichache. Anazungumzia viuno vichache. Ile swala ambalo umelizungumzia wewe la vyura. Video ya Fongo ya kizembe arudi ajipange. Manfongo anajua. Huyu ni Kasim Asmi anasema Manfongo anajua. Edwin anasema video ya Manfongo ndo hivyo, atoe ngoma kwa nini tumemiss Manfongo. Okay Sam, navyoelewa mimi Singeli ni mambo ya kitaa, inakuwaje leo Manfongo analeta mambo ya Kinyamwezi? Anazingua bwana, naona akifanya vitu vya Kiswazi ndio inakuwa poa. Abdul Kitavana anasema anataka zaidi mambo ya Kiswazi, aendelee kukaza. Of course Manfongo nyimbo ni kali na issues zingine kama hizo. So Uswazi na hayo Mandinga basketball wapi na wapi, Sam mwambie Manfongo akajipange upya. So video itatoka hii. Next time ukija kutoa hiyo video utaidiscuss zaidi hiyo video ambayo umeitoa right now, watu wameipokeaje, kama watu wameikataa, wewe mwenyewe mtaani utajua. Ushanielewa eh?
Kweli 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 baba.
Na tutajua kwamba Singeli inatakiwa kuwa na video hizi au turudi kwenye zile video zetu za kushika chini, mikono juu, sijui mwendo wa mateka nini zile, ushanielewa eh?
Mwendo wa mateka.
Yeah. Sema mimi niko napenda kuongea kitu kimoja katika muziki, inabidi mtu unakopo unabadilika na kuleta vitu tofauti tofauti.
Ongea. Of course mwanangu. Eh.
Kwa hiyo kama umemzoea Manfongo kila siku anatoa Uswahilini, kwa inabidi sasa hivi ishakopo na mtu mkubwa Jimeka.
Ah!
Atoa hela vizuri, kwa na mwisho wa siku inabidi tutoe kitu kizuri.
Ah!
Yeah, kwa kama hivi inabidi tuwe tunatoa tu chupa kali kwa sababu Meka afikirie hela kwa sasa hivi.
Okay. Basi mimi nitaombea Jimeka hamna kutoa hela za video kama hii sasa hivi. Hela zako unazotoa ni zile za video za Uswahilini tu. Mambo gani haya? Jimeka kwenye Friday Night Live EastAfricaTV, manager wa Manfongo. Na Manfongo umeitazama hiyo video. Unaweza kumcheck Manfongo right now. Yuko Instagram, account yake ya awali ilichukuliwa, so amefungua mpya, ni official Manfongo 26, si ndio?
Yeah.
Official alafu Manfongo 26.
Official Manfongo 26. Kwa hiyo kama ukitaka mengi zaidi tutakuwa tunachat kwa kutumia mtandao kule mengi sana. Kama ukitaka kunipa ushauri, kama ukiwa na mawazo yako tofauti tofauti unaweza ukanipitia kule tukawa tunachat.
True that.